Inaitwa Kariobangi, mali mbio inatokanga saa yoyote.
Naam. Anytime. Kwa hivyo unalala ukiwa ready.
Yaani usiku kitu inaweza fanyika, nyumba inaweza chomeka, wezi wanaweza kuja.
Ehe.
Wajua nyumba ikichomeka kuna lazima line moja ya ploti ibomolewe ndio moto isiruke pande ingine.
Ehe.
Sasa huwezi ukalala komando. Hapana. Ile Kariobangi unalala mpaka na suti, huwezi jua.
Unaweza kuambiwa kuna interview saa 11.
Unaweza ambiwa kuna kazi usiku. Wajua kwanza kulala inalingana, unaweza jua uko wapi kimaisha, net worth yako, kifedha uko wapi kulingana vile unalala.
Ehe. Ehe.
Kama unalala na pajama, wewe unaishi vizuri wewe.
Yes.
Yaani you are the kind of people ambao wana run economy ya Kenya. Hau complain hata mafuta ikipanda.
Ehe. Mhm.
Kama unalala na kinyasa, tafadhali fikiria maisha yako.
Ehe. You're on the run.
Kinyasa ni kitu ya beach. Kama unalala na kinyasa
You are literally unakimbia katika
unajitafuta kimaisha.
Ehe.
Kama unalala komando, sasa hapo wewe
Ehe. Wewe umefika. Eh.
wewe ujielewi kwa sababu
Sasa ina raha yake bwana.
huyo kinyasa huyo anajitafuta kimaisha.
Naam, ehe. Ehe.
Huyo wa komando shida yake iko wapi?
Ehe. Anajiangalia ni Mungu
Hapana, mbona ulale uchi jamani?
ni vile ulivyokuja.
Hata mbu akikuja kukuuma, ai, lakini okay sawa, nataka kuuma lakini
Watu wanasema tulizaliwa, tulikuja kwa dunia tukiwa born ready. Kwa hivyo ukilala pia unalala ukiwa ready.
hapana. Alafu mbona unajifunika? Hata mosquito inakuangalia inashangaa huyu ana mpango gani leo?
Sasa Butita unalala vipi?
Unajua si vizuri kulala uchi.
Wewe unalala na suti ama na shoti?
Mimi niko kwa kinyasa department. Unajua kwa nini si vizuri, especially wanaume?
Yes.
Mwanaume hafai kulala uchi.
Ehe.
Especially kama uko katika zile nyumba paka huwa zinatembea kwenye pale roof nini.
Naam.
Unajua maana paka zinapenda lizard, zinapenda nini. Unaweza kuwa umelala kidogo blanketi imeanguka, paka ikajishindia.
Vitu vikaenda my friend.
Kumbe inajishindia na serikali yako.
Na vitu zingine hakuna replacement.
Hakuna replacement.
Ikienda imeenda my friend.
Hakuna replacement. Sasa unafaa unakuwa careful. If you are a man, usilale uchi tafadhali.
Unaomba linda serikali, linda serikali.
Linda serikali.
Ama tuseme linda dynasty.
Funga mpaka mshipi. Huwezi ukajua.
Utapatikana ukiwa wapi?
Generation inaweza ikaisha
Kwa sababu ya usingizi tu.
ati ulitaka kulala ukiwa free.
Ukiwa free. Msikilizaji, basi ndio mambo hayo ndani ya Mchikicho.
Lakini kwa wale ambao tafadhali, wale ambao wameamua kukaa pamoja kwenye ndoa, hatutaingilia maneno yenu.
Hiyo ni agreement tofauti.
Hii tunaongea ni ya watu ambao wako single. Hii mambo ya kuvaa gwanda, unavaa koti, unavaa overall ya Radio 47 kwa kitanda, Wale ambao wameoana, tafadhali sasa ile tutafanya Radio 47, hizo t-shirt vaeni mchana.
Ikifika usiku malizana.
Ukivaa usiku utatuambia kama unachikicha usiku.
Kila kitu na jinsi. Unaweza kuwa unachikicha 47 47 hivi kima design.
Kima design. Lakini unaweza vaa Radio 47.
Ndio iwe na mahanjam zaidi, kwenda mahanjam.
Kuna zingine unapata t-shirt imeandikwa Born to Suffer.
Jamani, hiyo shughuli itapitaje kama we are born to suffer?
Dangerous one. Imeandikwa dangerous one. Sasa angalia hata labda t-shirt plain. Mabinti wetu saa hii senyenge ni ng'ombe nini? Hapana.
Akisikiza hatufanyi tena, tumegraduate bwana. Siku hizi twendi senyenge ni ng'ombe.
Angalia maandishi yenye kwa t-shirt.
Hatulaje na t-shirt siku hizi. Siku hizi tunalala full commando, full kujiachilia.
Unapata t-shirt imeandikwa evil one. Sasa unashindwa.
Ndio haya. Tunaendeleaje kutoka hapa? Katika masuala, unajua weather imechange. Butita, sasa tuko na kidogo mvua imeanza kupenda. Jamaa mmoja amepiga simu asubuhi, akasema vijana wa siku hizi wengi wamepata sababu ya kutooga. Sasa mvua imenyesha ndio kama wamepata kibali cha kuteta na maji.
Hakuna mambo ya mvua.
Maboys na maji, shida iko wapi?
Hapana, hakuna mambo ya mvua. Mwanaume kamili anastahili kuoga mara mbili kwa wiki.
Mara mbili kwa?
Kwa wiki.
Why?
Mbona uharibu maji?
Ndio nyinyi uko miongoni mwa hilo kundi la wale wasiooga, alafu mnasema ati kina wanawake hawajui kuoga. Nyinyi wanaume mtaoshwa na nani?
No, wanawake waoge hata mara 6 kwa siku.
Lakini masaibu yako niletee kwangu sasa.
Wanaume, mbona mwanaume aoge mara mbili?
Watakana uoge mara 7. Hata si mara 7, mara 14 asubuhi na jioni.
Hapana.
Yes.
Okay, it's either mwanaume anaoga mara moja ama pia ni msichana.
Jamani.
Mara mbili mwanaume unaoga mara mbili asubuhi na jioni.
Wataka sasa, wajua shughuli zingine kama hamuogi mnatutesa, tunashika pua hivi, ni vile tu wako mtu juu utafanya nini?
Basi sasa lazima wewe uchague ataoga saa ngapi, lakini si mara mbili.
Watu ni waoge bwana Butita, lazima watu waoge na wasuguliwe, watakate.
Unajua kuna zile vitu no, unajua
Mnavaa masuti mazuri mazuri hapa, lakini hapa kaliki mnanuka kama mnanuka vikwapa.
do you know kwa nini akina dada mko na hiyo inaitwa kukuwa girlish, like mnakuwa soft nini?
Hygiene, nani inaitwanga hygiene, it is the word.
Wachana na hygiene, tukuje kwa softness. Ni kwa vitu ambazo kama hizo kuoga mara tatu kwa siku.
Okay.
Hizo zinafanya unakuwa mpole, unakuwa tu muoga muoga na maisha. Unajua mwanaume anaoga mara moja, akioga mara mbili utaona tena ameanza kukua oh, pia tena anaanza kuwa na mafeelings, anaanza kuwa na mafeelings, akiambiwa kitu anafura nini.
No way, mwanaume kamili oga mara mbili.
Unajua ni hiyo kuoga mara mbili, unaona?
Kwa hivyo sasa mmeamua mvua imenyesha, mmepata sababu ya kuchacha na sabuni na maji.
Sahii kwanza vile kuna weather mbaya, wacha nikwambie, unaona wanaume wameng'ara nje na masuti hapa.
Hebu niibie siri.
Hakuna.
Hakuna, hawaogi wale.
Wanapiga labda unapiga express 48 hours. Kama saa leo unaichapa kesho jioni. Kesho jioni unapiga ingine mpaka
Sasa maji mna save ya kwenda irrigation.
maji lazima usave, manake tunaangalia dunia saa hii. Water is life. Wakati tunaoga mara tatu, ndugu zetu watapika na nini?
Justification to water is life. Tutapika ni maji ya kuoga ndio ya kupikia. Mbona mnatupeleka ndivyo sivyo?
Mimi nakwambia, na saa hii tunaweza uliza kama kuna mwanaume amewahi oga mara mbili, akwambie, utashangaa.
Mimi najua zaidi ya 10 vile siwezi kuwataja tu.
Wow, wanakudanganya.
Si mimi ndo nasimamia wakioga.
Ile ni kipindi tu, manake uko hapo sasa, pia wanataka wanaona wanaume hapana.
Wanafurahisha mama kuoga.
Furahisha tu.
Unaweza kuwa unaingia hata uogi unafungua tu shower, unatoka.
Waja pia mtu anaweza ingia kwa bafu na anapiga selfie. Unajua ile kuna ile unaosha kichwa nini mbio mbio, unaona tena inaitwa selfie ile, unajua.
Tunapiga selfie.
Waja siku hizi afadhali teknolojia, pesa zimeingia, kuna watu wana shower ya maji moto.
Nikupate Butita unaoga mara mbili kwa wiki.
Na kuna wale wa kuinamia kwa besheni.
Sasa inasaidia nini kutooga jamani?
Inaleta
Creativity inaongezeka.
kichwa ngumu, unajisikia yani we ni kichwa ngumu yani mpaka hujaoga yani.
Nyinyi mdanganyweni, tukwenda interview mahali unandoka kikwapa ukose kazi. Butita, tulikuwa tunazungumza maswala ya tumia vipi Instagram, Twitter, Facebook. Wasanii wapate. Wenzetu wanalipwa mamilioni mabilioni ya pesa kupitia hiyo mitandao. Anaangusha muziki wake kwa Instagram, kwa Facebook, ana hit, analipwa, TikTok and all that.
Distribution.
But in Kenya here we are still struggling. What's going on?
We have two problems. One being the policy problem. Not all platforms that monetize outside the country monetize in this country pia, ambayo bado hazijaanza officially kumonetize.
Yes.
Na shida ingine, tuko na three problems actually. Ya kwanza ni hiyo, not all platforms zina monetize. Ya pili ni aggregators na distributors. We are still using a lot of foreign companies to distribute on our behalf, which we have to go with their terms. We don't have local people that we can trust when it comes to distribution.
Naam.
And also hizi vitu kama monitoring, kujua hii content imechezwa mara ngapi, imedistributiwa mara ngapi, copyright, watu wangapi wameicheza ambao si yao wakaflagiwa hapo. Ya tatu ambayo nadhani ni kitu ambayo hatuwezi tukaepuka for now, hata hizi zingine zikisolviwa, hiyo itajijenga with time. Hiyo ni vitu kama CPM. Ukienda country kama South Africa, America, kule Europe, wapi, unapata kuna advertisers wengi online.
Naam.
Kuna watu wengi ambao wamezoea culture ya kulipia kitu per month online, vitu kama streaming sites, nini, streaming apps.
Yes.
Sasa inakuwa rahisi kwa sababu ukiwa na advertisers wengi online, inamaanisha pesa ni mingi ambayo inaspendiwa online kwa advertise. So wale watu ambao wameweka content yao online wako na chances ya kupata a lot of shares kwa hiyo pesa.
Yes.
Lakini Kenya unapata, yes, we have digital advertisers, but si wengi vile.
Naam.
Sasa inamaanisha bidding inakuwa low. Manake mkiwa wengi una bid high, unasema juu advertisers ni wengi, mimi nimebid 100 pa play, ndio yangu iweze kupata space.
Yes.
But Kenya hata ukibid low bado inapata space kwa sababu hamko wengi.
Umesema mambo ya policy. Unajua policy is just a general term. Tupatie specific.
Kama kusema, if you are monetizing in another country, also monetize in this country.
Hiyo inahitaji kuandikiwa, inahitaji sheria kubadilishwa ama
Inafaa ikuwe ni sheria, ni serikali inasema if you are trading here and you are earning from the advertisers, it's supposed to come back. But saa ingine wale maplatform wanakuambia pia si already tushakubali, lakini ni nchi yenu ambayo haijatukubali kwa sababu kuna a lot of bureaucracy ya oh, royalties nini, sijui nani anataka pesa ndiye approve. Pia kuna hizo, pia kuna wale ambao wanataka kuendelea nayo, But they are being frustrated, you see.
Ufisadi tuseme.
So if you can make the process seamless, like you see, President alisema on 12th December Facebook will monetize in Kenya. Mpaka sahi bado.
Mimi tayari nalipa shilingi 1500, I think on Instagram na Twitter ili kupata kale ka ndege.
Kale kandege ka blue kale.
Verification and all that.
Unaona hiyo ni pesa inaingia kule.
Sasa nashangaa mbona mimi nalipa lakini msanii hapatiwi nafasi ya kulipwa.
So vile alisema, hatujui shida iko wapi saa hii, iko pande ya Facebook ama pande ya serikali.
So they need to do more.
But there is a problem definitely. Kuna story ya Reels ambayo bado haijaadresiwa. Reels zinalipa kule nje vizuri sana, lakini bado hapa hazijaanza. Shida ni serikali ama ni platform? So let them
Iwapo ungepata fursa kuzungumza na Rais William Ruto kuhusu swala hilo, ungetaka haswa alishughulikie vipi hilo swala? Because he made a promise. He needs to deliver.
Just make the people who are signed to follow this should be given a timeline. Let's say by the end of this month it should be done, so that we don't have a blanket goal. We just have a goal but without timelines. Let's have a timeline so that we can know what is going wrong at what stage. Because I feel like sometimes the government comes up with good ideas, but then because there's a lot of things happening, these ideas are being complicated when it comes to implementation. Unapata labda sasa kuna timu ya watu 60 wanafaa wakae chini ndio waamue hiyo, na pengine ni kitu ya masimu tu na madocument. Vipi shida yenu inakwanga wapi? Tuliambiwa last time tunahitaji barua fulani na hatukuwa nayo, ni hiyo barua ni necessary. Waiver hiyo, toa hiyo, haina shida, wacha creatives wa make pesa. Because the fact is, if you let that money come, then it's also more money to the government. Because if the creative industry can make 100 billion, then it means the government also will make something because of tax kutoka pale.
True, true.
Sasa kama hata kwa hiyo pesa inaingia, serikali inatengeneza mabilioni, pengine sisi wasanii huenda ndio tukatengeneza barabara zingine katika hii nchi.
Kweli, si huenda mutatengeneza.
Lakini pesa yetu imeholdiwa, hatuelewi inakuja vipi.
Munanyanyaswa, haitoshi.
Yeah. So mimi naweza taka tuangalie hiyo plan vizuri, manake kule nje nimeona systems ziko sawa.
And we can borrow and learn and benefit, yes.
Once you have a big idea, you have money. Once you have a big content online, you can even sustain that content with it.
Yeah.
But you see here, sometimes to get quality becomes hard because ile pesa ambayo unapata haiendanishi na ile quality ambayo unafaa upatie audience.
Ndio inaitwa parting shot ya nguvu.
Yeah.
Watu wawajibike, wahakikishe waichukulie sanaa kama biashara.
Wajibike. Sanaa inaweza kulisha sana.
Kama lishe. Tusichukulie kama entertainment au jamaa ati hawako serious.
Na alafu angalia, behind every creative kuna production team, kuna manager pale.
Yes.
Unapata msanii ako na team ya watu kama watano ama hata watatu ama wakumi wengine.
No.
Watu kama Sauti Sol na team ya zaidi ya watu 20. Sasa kama unaweza change hizi vitu, if you can change these policies and everything that we need for 10,000 artists, then know that you are feeding 60,000 people more.
Yes. Umecreate nafasi za kazi, umewa empower.
And those 60,000 people, they have families. So in short, for you to create 500,000 jobs just in a blink, repair the creative industry and see.
Empower. Thank you.